Bana Mnandi JR, dakika 90 mmepoteza. Wana Simba mlikuwa na matumaini kweli, lakini hali imekwenda ndivyo sivyo. Nini umekiona Simba mmefeli siku hii ya leo?
Binafsi ni game plan tu, kwamba binafsi huwezi kufungwa bila kufanya makosa. Tumefanya mistake ndio hiyo imetugharimu ya kuruhusu magoli mawili ndani ya dakika 3. Maana magoli tumefungwa faster tu yale. Kwa hiyo binafsi ni mistake ndogo, lakini kilichotugharimu zaidi kingine, wachezaji wetu nadhani waliingia na ule ubaridi. So mvua muda wote ilikuwa inanyesha na kule kama unavyojua hali ya hewa yake ni ya baridi sana. Kwa hiyo kikubwa yote kwa yote tuwapongeze wachezaji. Timu leo imecheza vizuri sana kuliko mechi ambayo tumecheza Benjamin Mkapa. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho kimenifurahisha siku ya leo. Yeah.
Nafasi ya Simba sasa kupenya kwenye hatua ile. Tumeona Bravo naye kashinda bwana goli 3 kule. Goli 3-1.
Ya Bravo ameshinda, binafsi ameenda kutushusha sisi kwenye nafasi ya pili, anaenda kukaa yeye. Kwa hiyo binafsi sisi tunaenda kushika nafasi ya tatu kwa sasa kwenye kundi letu. Kwa hiyo binafsi mimi naamini mechi inayofuata Benjamin Mkapa tarehe 15 ndio itatusababisha sisi kurejea pale juu. Kwa hiyo binafsi nina uhakika mechi ya Benjamin Mkapa lazima tushinde. Sababu hata hiyo misimu yote ambayo Simba ana qualify kwenda robo finali, asilimia kubwa mechi za away huwa tunafungwa. Ni misimu miwili tu ambayo tulishinda mechi za away. Tulishinda dhidi ya nani AS Vita kule Kongo, tulishinda goli moja kwa njia ya penalty la Chris Mugalu, lakini pia tumekuja kushinda dhidi ya hawa nani wa Uganda hapa, Vipers ya Uganda. Kwa hiyo ni michezo miwili tu katika misimu yote ambayo sisi tumefanya vizuri. Kwa binafsi kufungwa kwa ugenini ni jambo la kawaida. Kikubwa nimeangalia performance ya timu yangu ilikuwa bora, pamoja na uwanja ambao tumecheza kulikuwa na baridi kali, lakini performance ilikuwa bora sana. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho nakipongeza kwa timu yangu, na acha irejee tuje kuchukua pointi tatu hapa nyumbani Benjamin Mkapa.
Bwana Abdulrazak Hamza amejifunga bwana.
Ya Hamza amejifunga, ndo kama nilivyosema kwamba baridi, wachezaji wengi wa baridi, yaani umefanya jambo ambalo mwenyewe hujatarajia, kwa sababu lengo lake aike gambani, atulize, ageuke, apige tikitaka. Kia ameshindwa wakati anaweka gambani, imeenda moja kwa moja gambani. Kwa hiyo ni mistake ambayo imetokea kwenye mchezo. So magoli yote asilimia kubwa tumejifunga wenyewe. Hata goli la pili pia Kapombe, mpira ule ameugusa, ndio maana umempoteza kama la kushindwa kuudaka. Kwa hiyo magoli yote sasa tumejifunga wenyewe. Kwa mimi binafsi niwapongeze wachezaji wangu, wamejituma, sababu wale Waarabu pamoja wamepata zile goli mbili, lakini hata mashabiki wao wameona kule jukwani walikuwa wamezizima, bado walikuwa hawajiamini mpaka kipenga cha mwisho ndio walipopata furaha.
Wanasema usitukane mamba kabla hujavuka mto. Jana mliongea kweli kweli, leo kimewakuta kama walivyokuta wenzenu.
Wao kimewakuta zaidi kuliko sisi.
Kwa nini?
Pamoja wote tunasema tumekufa, lakini wao wamekufa. Goli mbili sisi 2-1. Wao wamekufa goli 2-0. Wamepigwa 2-0 Benjamin Mkapa, wamepigwa 2-0 kule. Maana mpaka sasa hivi katika mechi zao zote kuna alama kubwa pale ya kuuliza, wewe uko wapi? Unashiriki mashindano gani? Mbona pointi huna? Umeshacheza mechi mbili. Dakika 180 lakini huna hata pointi moja, huna hata goli moja. Maana ni timu ambaye kibonde kwenye kundi lake. Lakini sisi sio kibonde kwenye kundi letu. Kibonde nadhani unamjua, akapigwa mechi mbili yule Mwarabu. Mpaka saizi ana 0.
Na ndio mnakuja kumekutana naye.
Na sisi huyo huyo tunaenda kummaliza huyo huyo. Tunachukua pointi zetu tatu tunaweka pale kabatini, tunaenda kutafuta pointi zetu tatu nyingine away. Yeah.
Una imani?
Na imani na uhakika kwa sababu timu yangu naiamini ni bora. Na hata leo uliona performance ya timu yetu ilikuwa bora. Pamoja binafsi tulifanya mistake ndogo ambaye zimetugharimu. Lakini timu yangu ilikuwa bora. So magoli yao yani haeleweki eleweki. Lakini goli letu naliona lile nje ya 18 inagonga kule nguzo inaingia ndani. Bonge la goli kabisa lile. Yeah.
Unaona ile goli kwanza, unalizungumziaje goli la Shabalala Mohamed Hussein?
Alile linaweza kawa goli bora la mashindano msimu huu. Yani kama halijafungwa goli lingine kama lile, linaweza likawa goli bora la mashindano sababu goli tamu sana, afungwa nje ya 18. Ngoma inaenda nagonga kule, kipa anagagala mwenyewe, lakini baadaye anajifanya analeta mbwembwe, anadaka mpira, anabiduka tikitaka. Lakini tunamwambia zile tikitaka aziandae aje kubiduka Tanzania.
Zile tiktak.
Si abiduka pale kwa Algeria, aje Tanzania aje abiduke zile tikitaka. Naamini tutamkanda ule zaidi ya kumkanda. Ni timu ya kawaida sana ile. Ila wametumia uwanja wao nyumbani, tunawapongeza. Lakini naamini watakuja Lupaso tutamalizana nao. Ila hawa ndugu zetu ambao wamepata furaha na wao, ili kesho wapate sehemu ya kuzungumzia, tuwaambie tu furaha hii haina maana kwao. Mechi mbili umepoteza, lakini leo unavaa vijola unashangilia. Unashangilia nini? Kufungwa wewe Simba katika mashindano ya kimataifa ni kawaida, lakini sisi tukikanyaga Lupaso tunakumaliza, na hata kwenda quarter final huwa tunaenda kupitia Benjamin Mkapa. Lakini wao Benjamin Mkapa washapoteza pointi 3. Wameenda wewe washapoteza pointi 3, na kutoka hapo wanaenda Kongo wanapoteza tena nyingine 3 pale. Sasa wanategemea kuna nini hapo? Kwa hiyo wao waangalie tu kuburuza kia lao, lakini sisi tuna uhakika kwenda quarter final.
Unakwenda
Quarter final, na pia sio quarter final kwamba kwenda ndio kituo chetu. Sisi break yetu ya kwanza semi final. Tukitoka semi final ni final. Kwa sababu na uhakika wa kuvuka kwenye kundi hili. Nimeona timu za kawaida sana. Pamoja wamepata matokeo, lakini sioni kwamba walicheza mpira gani uliokuwa bora. Mimi nadhani nilikuwa bora kuliko wao. Yeah.
performance ya Simba imekuridhisha kama shabiki?
Performance ya Simba leo nimekwambia imeniridhisha zaidi ya mechi ya Benjamin Mkapa dhidi ya Bravo. Na leo Bravo watu walioona wabovu wameshinda huko. Tena goli 3 huko wameshinda kwa 2. Sasa ndio kuona kwamba kwenye kundi letu kibonde ni huyu Mwarabu.
Wa Tunisia kafungwa nyumbani kwake, karuhusu kufungwa nyumbani kwake, lakini leo yuko away pia kapigwa tena, kuonyesha kwamba umepoteza tatu nyumbani, amepoteza tatu wapi? Away. Maana sawa sawa na huyu Kiamba Mkumbe ambaye anasherehekea saa hizi kufungwa kwa Simba kwa leo. Lakini Simba kafungwa game zake tayari kashachukua milioni 10 na tayari ana pointi 3. Lakini yeye mpaka sasa hivi hana hata 100 alochukua kwa mama, na pia hana hata pointi 1. Lakini anasherehekea hata goli moja hana, hata la offside hana. Sasa hiyo timu ya mpira hiyo. Sasa wewe waache washerehekee tu. Lakini wenzao watatuona wale tunaendelea kupepea kimataifa, lakini wao binafsi wataishia hapa hapa kwenye makundi. Wao wataishia hapa hapa kwenye makundi. Wanamfunga nani kwa mpira ule?
Wanasema nakwenda kwa Mazembe wanamfumua.
Wamfumue Mazembe. Golikipa wao kama vile anapigwa dalizi ndani ya 18, anashika kichwa. Sasa unashika kichwa unabeba mzigo mzito. Yaani kipa kwenye eneo lako unapigwa dalizi. Sijai kuona yule kipa kama anaweza kupigwa dalizi kwenye eneo lake afu anatulia.
Bado mnamfananisha Pimpin Camara na Diarra.
Sasa Diarra kipa kafungwa magoli mangapi mpaka sasa?
Mechi ya jana kapigwa mbili. Leo
Jumla kafungwa magoli 4 kwenye mechi za kimataifa. Simba wameruhusu magoli mangapi kwenye mechi ya kimataifa? Si ndio haya mawili ya leo? Kwa hiyo bado Camara bado ni golikipa bora. Na yale magoli ambayo kafungwa Pimpin Camara ni tu kwamba umakini tu wa mabeki wake haukuwa sawa sawa ndio umewezekea kujifunga. So magoli yote sisi tumejifunga. Goli lile Blaza Kiamza kajifunga baada ya kuweka gambani ya uondoe mpira umeenda nyavuni. Pia Kapombe jamaa anapiga kaweka mguu umemgonga umeenda golini. Lakini binafsi pengine singeweka mguu alikuwa anacheza ule. Kwa hiyo binafsi tu ni umakini tu wa wachezaji wetu mdogo, lakini naamini kutokana na baridi kule ni kali na mvua kanyesha. Kwa hiyo binafsi walikuwa nadhani mbavu zilikuwa zinabana na nadhani ndio ilikuwa sababu ya wao kwenda kupoteza ule mchezo, lakini naamini pengine isingenyesha mvua pale, uhakika wa kuchukua zile pointi 3 ulikuwa muhimu sana. Sasa mapema tunaweka kambani dakika 24. Mpaka half time goli lile lile limedumu, uwanja ulikuwa kama huna mashabiki, uko kimya. Lakini wao wamecheza chooni. Sio uwanjani, wao walicheza chooni, kulikuwa na mashabiki mule. Kimya, lakini binafsi wanakula chuma mbili safi wanarudi nyumbani. Huko wanapiga piga kelele. Kwa hiyo waache wapige kelele tu. Lakini sisi wenzao tunaendelea kunywa mtoli, nyama bado tunazikuta chini. Tuna uhakika wa kufuzu kwenye kundi letu kwa sababu mechi nyingi, mechi za nyumbani ndio sehemu muhimu. Sasa wewe nyumbani unafungwa, unategemea utaenda kushinda wapi? Ukitegemea tu ukashinde Kongo kwa sababu ushawahi kuwapiga home and away, sio wale. Sasa hivi Mazembe wengine. Kwa hiyo wasikae wakitathmini kwamba wanaenda kuchukua pointi 3 pale Kongo. Pale Kongo wanaenda kupigwa tena. Yaani wajiandae kupigwa mechi ya 3 mfululizo. Yaani bado ile alama ya kuuliza inaongezeka ile. Unachola ile 2x jeni ile. Bonge la sifuri alafu unaweka alama pale ya kuuliza. Wao wanasherehekea zaidi. Wanasherehekea nini? Wana Simba tuna haki ya kujivunia. Leo tumepoteza lakini tunatakiwa tuipongeze timu yetu imecheza vizuri. Sababu hata Benjamin Mkapa watu walinyong'onyea kwa sababu timu tumeshinda, lakini hatukucheza mpira mzuri. Lakini leo tunaona tumefungwa lakini performance yetu ilikuwa bora. Jamaa muda wote wako golini kwao. Wanaomba mpira uishe. Sasa timu zilikuwa imecheza vizuri. Kwa hiyo binafsi nawapongeza wachezaji wangu wamejituma, na pia tuendelee kupambana kama wana Simba, wanachama pamoja na mashabiki kwa ajili ya mechi ya nyumbani tarehe 15. Tuje kujipanga sawa sawa, tuchukue pointi 3 na magoli ya kutosha, kwa sababu inaonekana wenzetu tayari wanaongeza magoli ya kufunga ya kutosha huko. Sababu Bravo leo saizi ana goli zake 3. Umeona bwana, lakini sisi tuna goli 2 tu. Kwa hiyo binafsi hata kama tungekuwa tumelingana pointi, binafsi yeye angeenda kufanyaje? Kukaa kwenye nafasi ile. Kwa binafsi tunahitaji tushinde kwa magoli mengi, sababu inaonekana kwenye kundi letu watu wanajifungia fungia magoli. Ya, wanajifungia magoli kwa sababu hata huyu binafsi ana goli 3, kashinda 2 kwetu, kashinda 1 kule, ana goli 3, lakini Simba ana goli 2. Umeona bwana? Kwa hiyo tuna umuhimu wa kwenda kufanyaje? Kushinda magoli mengi ili mradi tukae sawa sawa kwenye kundi letu, sababu hatutaki kukaa na viamba mkumbe, yani sisi tukaburuze mkia, lakini kwenye kundi lile sisi ndo tulikuwa kwenye poti namba 1. Kwa hiyo naamini mechi ya Benjamin Mkapa itaturudisha ile nafasi ya pili, lakini mechi inayofuata tunaenda away, naamini tunaenda kuchukua pointi 3 kule. Hatuwezi kuwakosa hawa. Mwarabu anayokuja huyo kiamba mkumbe, tunakuja naye tunageuka naye. Huyu tunachukua 3 hapa na tunaenda kuchukua 3 kule kule Tunisi. Naamini kabisa. Huyu ndio kibonde kwenye kundi letu, lazima tumgonge. Yeah.
nikushukuru sana.
Asante sana.